Kila anapoongea lazima aongee kuhusu David Oyedepo. Lazima aongee kuhusu Bishop David Oyedepo. Haongei akamaliza sermoni mara nyingi bila kumtaja. Inaonyesha ni mtoto ana DNA za babake. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Maana yake nini? Ule ndo tunaita, hebu sema ufuasi. Sema ufuasi. Maana yake huyu mtu ameniathiri ndani yangu, amenipandikiza Mungu kweli kweli. Kuna mtu ananielewa? Yes. Kuna kitu ambacho mara nyingi tunakosaga ule ufuasi king'ang'anizi. Watu unawapa kabisa watu sikio la kumsema babako and you are ready to hear. You will never be a partaker of grace. Haijalishi unaomba kiasi gani, ila kuna neema ambayo iko kwa babako utaipata. Na nitakuelekeza umuhimu wa ufuasi kwenye kuwa na nguvu kiroho. Kwa hiyo unaweza ukawa unamfuata mtu, ila unamfuata kwa sababu watu wengine wanafuata. Ila kuna mtu unaweza ukafuata, hata rafiki yako fulani akimwacha baba, mimi sitamwacha baba. Unanielewa? Hata kuna mtu fulani akisema tusimfuate tena baba, mimi siendi kwa sababu yako. Yaani, kwenye mambo ya kiroho unatakiwa uwe na sababu yako peke yako, sio sababu yako pamoja na rafiki yako. Narudia tena, kwenye mambo ya kiroho usiende kanisani kwa sababu lile kanisa rafiki yangu naye anaabudu pale. Abudu kwa sababu Mungu amekudirect pale. Usiende kuabudu kwa sababu baba na mama walisema tuabudu pale. Na abudu pale kwa sababu Mungu amenitaka nikae pale. So I'm not there religiously. Siko pale kidini na kidhehebu. Niko pale kwa sababu kuna kitu nimekutana nacho kinachobadilisha maisha yangu. Then ukikutana na huyu mtu anakuwa ni follower kweli kweli. Kwa sababu anachofuata, hafuati wale watu kwa sababu wanavaa nguo nzuri. Hafuati kwa sababu wanaongea vizuri. Hafuati kwa sababu wale watu ni wakarimu. Anafuata kwa sababu Bwana amesema mfuate. Elisha alipogundua kwamba kuna neema iko juu ya Elia, alikuwa anampenda jamaa. Maandiko yanasema wazi, kazi ya Elisha ilikuwa ni kumnawisha. Maana yake alikuwa anamhudumia. Maana yake mzee akitaka maji ya kuoga, anaenda kuchukua maji, anamwekea, anamtumikia. He used to serve Elijah. Alikuwa anamtumikia nani? Nisikilize. Kitu pekee kinachoweza kukusaidia kumtumikia mzazi wako wa kiroho ni upendo. Achana na zile mambo za kusema namtumikia kwa sababu ana neema ya Mungu. Babangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu yale ni mambo ya mwilini. Nisikilize, yale ni mambo ya nini? Huku ndani kama wewe sio mfuasi wa kweli, bora usipige magoti. Magoti hayasaidii chochote. Kuna mtu ananielewa? Kuna ile sasa baba, baba, baba. Haisaidii kama ndani yako you are not following genuinely. Unajua nimekuta wanafanyaga hivi, kwa hiyo na mimi nafanya. Jifunze kuwa genuine follower. Matokeo ya mwisho ya Elisha kumfuata Elia, kitu gani kilitokea? Alipata kitu ambacho wale wana kumbuka kwamba Elia alikuwa ni mwalimu wao, lile genge la manabii wote. Obvious, kwa sababu wote wana prophetic gift, walijua ya kwamba sasa hivi msimu wa Elia kutwaliwa umefika. Na ndio maana ukianzia pale pale mstari wa 5, ile sura, kuanzia mstari wa kwanza pale sura pili kuanzia mstari wa kwanza, utagundua watu wote walikuwa aware. Ila kwa sababu walikuwa hawamfuati passionately, hakuna ile kwamba tunamfuata kutoka ndani, then hakuna kitu kinachowasukuma kusema no, lazima tuone mwisho wa Bwana wetu. Elisha alidhamiria, nimeacha shamba, nimeacha kila kitu, nimemfuata huyu jamaa. Siwezi nikakubali akaondoka, nimeacha kulima. Unakumbuka kitu ambacho Elisha alikifanya wakati Elia amemtupia koti? Aliacha kila kitu, alikuwa mkulima mzuri, akaacha. Huyo jamaa akaanza kumfuata. Nisikilize kitu kimoja, alipima gharama. Ufuasi una gharama, na ndio maana mtu yote ambaye huna cha kupoteza huwezi kuwa mfuasi mzuri. Ndarudia tena, Mfuasi mzuri mara zote ana kitu cha kupoteza. Moja ya kitu ambacho nilijifunza kwa Yesu na wanafunzi wake, maandiko yanasema hivi, wanafunzi wake akamuuliza, Mwalimu, kumbuke kwamba tulikuwa wavuvi wa samaki. Tumeacha kila kitu, tumeacha watoto wetu, sasa hivi hatuzihudumii familia zetu kama ilivyokuwa mwanzo. Walikuwa wanakula nyama na samaki na kila kitu, lakini sasa hivi hawali kama walivyokuwa wanakula mwanzo. Mzee, tumeacha kila kitu, tutapata nini sasa? Maana yake nini? Wanaelezea gharama ya ufuasi walioilipa. Kuna walimu wengi ambao tungetamani kuwasikiliza, tungetamani kuwafuata, wanaonekana ni bora hapa nchini, lakini tumechagua kuacha, tumechagua kufuata wewe, uwe mwalimu wetu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Angalia Daudi akiwa yupo kwenye pango la Adulamu, wale jamaa wakamfuata. Walipomfuata wana madeni, wana nini. Sasa wale walikuwa hawana cha kupoteza. Walichokifanya, walitoa utu wao kwa David. Tutapambana kwa ajili yako. Kuna mtu ananielewa? Sometimes unaweza ukawa huna cha kupoteza in term of money, lakini ukawa na cha kupoteza in term of your will, yale matakwa yako. Ndio maana kuna wakati mzazi wako atakwambia acha kitu fulani, ni kweli nakipenda, but because I've chosen to follow and listen to you. Na angalia mwisho wa wale watu ambao walikuwa ni wenye madeni, wadhaifu, wanyonge, waliochoka. Maandiko yanazungumza baadaye wakaja kuwa makamanda wa Daudi. Yaani ukiwasikia wale mabaunsa wa Daudi wenye nguvu, ambao baadaye na wao walifanikiwa kuwaua baadhi ya watu wa Nefili, wale jamii ya Goliath. Walikuwa ni watendakazi wa Daudi, wale wanajeshi ambao Daudi aliwatengeneza. Lakini angalia, walikuwa tayari kuuza utu wao kwa Daudi. Daudi, hatuna kitu cha kukupa, but tunakupa mioyo yetu. Ndio hao watu ambao Daudi alipokuwa anatamani maji ya Yerusalemu, walienda katikati ya vita vikali, walienda wakachota maji. Yaani tunatamani maji. Daudi akasema hii haisemi, mmeniletea ni damu. Akamwaga chini. Ilikuwa ni sadaka. Walikuwa wamejitoa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ufuasi sio maneno. Angalia pale Paulo anazungumza, anasema mlikuwa wafuasi hata katika dhiki. Maana yake kuna nyakati zinaweza zikatokea, baba yako anahitaji kabisa, wewe unahitaji kusimama na baba yako. Baba yako anamsema kila mahali, and you are the only person to stand with your father. Ni mbaya sana, anasema anajua Mungu, kama yeye ndo amefanya hivyo, anajua Mungu. Amna, usiseme anajua Mungu, tetea baba yako kama unavyomjua. Baba yangu hayuko hivi. I love this. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Ufuasi wote nyuma yake una gharama. Elisha alipokuwa anamfuata Elia alikuwa analipa gharama. Angalia mambo ya mwisho aliyompata Elisha. Elisha anakuwa na nguvu isivyo kawaida. Elisha akitokea akisema dubu atokee, hashumu mtu ana komandi mpaka kwenye wanyama mwitu. Yaani tena wanakuja kwa kasi ya kiroho, sio kasi ya kawaida. Kwa sababu wanatokea Elisha kipara hapa hapa hapa, ana dubu aje. Dubu anatokea, dubu atokee. I say, achana na ile mambo ya kwamba eti anatokea dakika 7 zijazo, 10 zijazo. Nisikilize, unajua haya mambo yanatokeaje? Alikuwa follower, mfuasi. Kumbuka ni mkulima huyu, hajui kutabiri, hajui kuona maono, sio mwana wa nabii. Kuna vitu hata kama havikutakiwa kuwa kwenye maisha yako, lakini kwa sababu you follow, you follow. Yaani hata ni mshirika ni kweli, ila kwa sababu umekubali kuwa mshirika unayefuata, mshirika mfuasi mwaminifu. I say, yale ambayo unayaona kwenye madhabahu hii, ukiwa kweli una uwezo wa kuyafanya kama kawaida. Anakuja mtu mgonjwa, unamwambia tulia, hamna kwenda hospitalini. In the name of Jesus, be healed. Pokea uzima. Pokea uzima. Basi, check. Kwa sababu ndio mambo ya kawaida hapa. Kwa hiyo kile kile ndio unakifanya kuwa sehemu ya maisha yako.
Sio kwa sababu unajua lazima niwe apostle. Amna, hauhitaji kuwa apostle ili kufanya hayo. Unahitaji kuwa mfuasi mwaminifu, mfuasi wa Bwana na wa mtumishi wa Bwana, kama vile ambavyo baba yangu anafanya. Unajua Yesu mara zote alikuwa anamsingizia baba yake. Yale ambayo nimeyaona kwa baba yangu ndio haya ninayoyafanya. Yale ambayo nayaona kanisani kwangu ndio haya ninayoyafanya. Mtu anakuambia umejifunza wapi? Unamwambia haya ni mambo ya kawaida kanisani kwetu. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Kwa hiyo product ya mwisho ya Elisha ilikuwa ni kuwa mbabe. Elisha amekuja, mtu ana mtoto anampa mtoto. Nisikilize kitu kimoja. Ufuasi unalipa. Ufuasi sio udhaifu. Na ndio maana ufuasi sio wa watu wanyonge. Watu wote ambao Mungu amewaandalia destiny kubwa, anawekaga moyo wa ufuasi ndani yao. Ukiona mtu yoyote ambaye ana mwisho wa kuwa na maisha mabaya yaliyoporomoka, ya hovyo, yasiyo na mashiko, angalia ndani yake ana roho ya rebellion. Mara zote anajiona na pride, anajua kuliko wote. Unajifuata, unajidai unafuatafuata watu wa nini? Lazima kuwe na horizontal relationship. Horizontal relationship ni mahusiano yako na watumishi wa Bwana. Namna gani unahusiana nao? Learn to relate with the men of power. Watu ambao Bwana amewapa neema. Jifunze namna ya kuhusiana nao. Jifunze namna ya kukaa nao. Jifunze namna ya kuwatumikia. Toa muda wako kuwatumikia. Haupotezi. Toa fedha zako kusupport kazi ya Mungu ambao wanaifanya. Haupotezi. Unachofanya unamtumikia Bwana pamoja na mtumishi wake. Amen. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Hakuna mtu ambaye alikuwa mfuasi kwenye maandiko aliishia kuwa mtu wa kawaida. Watu wote ambao walikuwa waasi walikufa wote. Suleiman anamfuata babake. Babake anamwamini, anampa kiti. Aya, Suleiman mwanangu, naenda kufa, lakini hichi kiti alichotakiwa kuchukua kaka yako mpumbavu, mali yako. Wangapi wanajua kwamba Suleiman hakutakiwa yeye kuwa mfalme? Wangapi wanajua hicho kitu? Hakutakiwa yeye kuwa mfalme. Ni Absalom kwa sababu ya upumbavu wake na ujinga wake. Nisikilize kitu kimoja. Mara zote unapofuata mashauri ya baba yako, unafuata kitu gani baba yako anasema, kitu kinachotokea in the spirit, unajijengea nguvu. Angalia maisha ya Elisha na kijakazi wake Gehazi. Tuangalie Wafalme wa Pili 5:26. Nimejifunza hichi kitu ni very powerful. Mfuasi yoyote anatembea na moyo wa babake. Mfuasi yoyote. Yaani usifikiri eti kwamba kila mahali unapoenda, I don't know Mungu aliwekaje hii. Lakini mfuasi yoyote wa kweli anatembea na moyo wa babake. Moyo wa babake unakuwa pamoja naye. Amen. Okay. Nataka uone Wafalme wa Pili 5:26. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mzeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Okay, jifunze hichi kitu kwa Elisha na Gehazi. Gehazi amerudi kwenda kupokea vitu vya Naamani mwenye ukoma aliyepona. Elisha alivikataa. Gehazi kwa siri akaenda kuvitwaa. Hakujua ya kwamba ni tabia ya moyo wa Elisha kwenda naye. Na ndio maana kitu kimoja nisikilize. Mtoto yote wa kiroho lazima ajifunze kukua kiroho ili kwenda na moyo wa babake, ili kwenda na moyo wa babake, ili kwenda na moyo wa babake. Na ndio maana kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea kwenye maisha yako, vinatokea kwa sababu ulienda peke yako. Babako akikwambia usiende sehemu fulani. I remember mara kadhaa bibi amekuwa akiwashuhudia hapa, aliwashuhudia siku moja. Nikamkataza, nikamwambia bibi usisafiri safari hii.
Alipoenda akapata shida ya mguu, akateguka mguu. Hajaenda hata hajasafiri, kwenye gari anataka apande tu, akateguka mguu, akapata shida. Kuna kipindi bibi tulimwona anatembea. Nisikilize kitu kimoja. Mara zote unapokuwa una mtumishi wa Mungu anakuambia usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani, accept, alafu baadaye ndo unamuuliza kwa nini. Kuna mtu amenielewa? Usipende kumuuliza babako anakuambia usifanye hivi. Ah, baba kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Acha. Alafu baadaye mfuate. Kwa sababu babako hawezi akakwambia acha kufanya kitu chenye manufaa au kitu chenye faida kwenye maisha yako. Ukifaidika nimefaidika, ukifanikiwa nimefanikiwa. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo kama kuna kitu nikwambia acha, ni either nataka uretreat, either kuna ubaya, either kuna vitu haviko vizuri mbele. Kwa unasubiri kwanza, una retreat. Unasubiri, ah, baba umesema niache. Sawa, nimeacha. Ila baba, kwa nini pale ulisema niache? Baba anaanza kukuelekeza pale kuna 1 2 3 nimeona. Nimejifunza kwa Elisha, Gehazi, mahusiano yao. Gehazi alikuwa anakaa na Elisha. Na ujue kabisa Gehazi alikuwa anaomba wakati Elisha naye akaomba. Lakini kitu ambacho utagundua, Gehazi bado alikuwa na tabia za mwilini. Babake anaona rohoni, yeye haoni. Babake anaona viberenge vya moto vimemzingira kila upande, yeye haoni. Anaona tu watu waliomzunguka wanaotaka kuwaua. Yaani babake anasema, mbona mzee, mbona hatikisiki? Shida nini? Anasema acha ujinga wewe. Hujaona kitu, hebu macho yako yafunguliwe uone. Akaona viberenge vya moto vimemzunguka Elisha. Na bahati mbaya zaidi vilikuwa vijamzunguka yeye. Kwa hiyo alikuwa anakula bonus ya ulinzi wa baba yake. Wangapi wanaelewa ninachoongea? That's why sometimes wewe una take advantage ya grace ambayo ipo kwenye nyumba ya baba. Mungu, kama vile unavyowatendea wazazi wangu wanavyoishi kwa kurelax, na mimi naomba kama ambavyo wanaishi bila frustration, na mimi niishi bila. Unajua mfuasi mwaminifu kuna maombi huwa anayaomba. Ni tofauti na mfuasi ambaye sio mwaminifu, anayeamini ya kwamba mimi kwa sababu naomba sana. Mara zote mtu ambaye sio mfuasi ana kiburi cha kutumainia uwezo wake. Ukiangalia kanuni ya baraka za kimungu ina operate namna hii, horizontal. Hakika haikanushiki, mdogo kubarikiwa na mkubwa. Lazima ujifunze kwamba nani senior. Ukiomba kwa kunena kwa lugha haimaanishi wewe umekuwa senior. Ukijua kutoa pepo haimaanishi umekuwa senior. Amen. Lazima ujifunze nani ni baba yako, nani aliyenilea. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo unaona mwisho wa watu wote ambao walikuwa wafuasi walikuwa ni watu wenye nguvu. Jambo moja nimeliandika hapa, andika tu mambo mawili. Jambo la kwanza, ufuasi unatengeneza, unafanya ufahamu muundo wa neema inayofanya kazi ndani ya mtu unayemfuata. Kuna mtu unaweza kuwa unakuja hapa ibadani, ila kila siku unaweza ukajua maisha ya baba yakoje. Ukajuaje? Angalia anavyohubiri. Ukajua kabisa kuna mkazo ambao baba mara zote anauweka. Hiyo ndio nguvu ya baba ilipo. Mahali ambapo anakazia zaidi ndio nguvu yake ilipo. Kwa hiyo unaweza uka study structure of the grace that is operating upon your father. Na nisikilize kitu kimoja, watu wengi huwa wanarithi nguvu ila hawarithi muundo wa nguvu inayofanya kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo hawawezi wakaicoordinate. Unajua, nimejifunza, nilikuwa najaribu kutafakari hiki kitu jana. Waganga wa kienyeji hawakupi mikoba tu, wanakufundisha kwanza namna ya kuitii mizimu yake, namna ya kutii mashetani yake. Inakupa mikoba.
Anasema mikoba ichukua, kwa sababu ameshajua utakuwa mwaminifu, ameshakuonesha njia. Nimejifunza kitu kingine. Madaktari, kwa mfano daktari yoyote unayemwona ni mtu aliyefunzwa kazi za udaktari. Hawezi leo ukatokea wewe ukaenda hospitalini wakisema kuna mtu mmoja anatakiwa kufanyia operation, hebu Lili, hebu nenda kamfanyia operation, yupo chumba fulani, chukua visu viko sehemu fulani, kamkate. Unauliza wewe ni nani? Ah, mimi ni mwalimu wa taaluma. Sasa umekuja hapa kunifanyia operation, mgonjwa atapona saa hiyo. Unanielewa ninachoongea? Mara zote lazima aweko mtu ambaye alikaa chini ya profesa, akamwona profesa anachana, akaona profesa anavyo operate. Okay. Kesho anamsaidia profesa kushika visu, anampa, anamuonyesha hili ni ini, hili ni figo, hili ni hiki ibandama, hii kongosho, hii nini, hapa unaichukua hivi unakata. Wangapi ananielewa ninachoongea? Maana yake nini? Anamuonesha namna ya cooperate. Watu wengi wanafurahi wakiona mtu amepona, hawajui yule mtu aliponaje. Ufuasi unakusaidia kuona kitu ambacho wengine wote hawaoni. Then utakuwa rahisi kuanza kutembea kwenye pattern za babako. Na ndio maana unaitwa mtoto wa kiroho. Haitwi mtoto wa mwili, anaitwa mtoto wa kiroho. Maana yake kuna enlightenment in the spirit ambayo inakuwepo ndani yake, ambayo ni tofauti na watu ambao sio watoto wake. So ana uwezo wa kustudy pattern of his father. Elisha pamoja na kwamba alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfuasi, mtoto mfuasi. Wale wengine walikuwa na spirit ya prophetic, lakini hawakuwa wafuasi. That is the difference. Walibaki na kindonya chao cha upako cha unabii, lakini Elisha alikuja na ukuu sio wa kawaida. Elisha alichokiomba, alijua wale jamaa wananinyanyasa kwa sababu wana prophetic gift. Akasema, nachoomba mzee, unipe double portion. Unajua maana ya double portion? Maana yake unifanye kiongozi wa wale. Unaelewa maana ya double portion? Double portion sio maana yake mara mbili ya roho yako. Mara mbili ya roho yako maana yake make me a leader. Umenielewa? Unanielewa ninachoongea? Kumbuka wale watu walikuwa wamesha qualify baadhi ya vitu kwa sababu Elia alishawafundisha. Na moja ya kitu ambacho kinaonyesha wali qualify, walikuwa wana uwezo wa kudesign muda wa baba yao kuondoka. Walikuwa wanajua, sio baba yao amewaambia, walikuwa wanafahamu prophetically kwamba baba yetu muda huu amekaribia kuondoka. Elisha anaona tu harakati za mzee, naenda huko. Elisha, mimi ni mfuasi, nitakufuata, mimi kazi yangu kukuhudumia. Elisha hana mambo ya discernment. Unanielewa ninachoongea? Elisha alikuwa babake anamsikia tu, baki hapa. Hakusema mimi najua kwamba unaenda kuondoka, alikuwa hajui. Wenzake walikuwa wanamdokeza na ndio inamfanya agande zaidi. Kumbuka nimeacha kila kitu, nimemfuata huyu mzee. Na ukweli ni kwamba Elisha asingefuata asingepata kitu. Kwa hiyo kitu ambacho kilimsaidia Elisha, Elisha alikwenda beyond kwa sababu alikuwa anaona structure. Alikuwa anaona namna Elia anavyo operate. Anaona Elia anavyofanya. Hicho kitu ndio ilikuwa advantage yake. Kwa hiyo alikuwa anajifunza kwa kumwangalia mzee. Anamuona. Anamwangalia, amefika Jordan, anachukua koti, anapiga pshu, anapita. Alipokuwa ameshachukua lile koti, unafikiri alichorudi, alichokiona ndio alichokuwa anakifanya. Alivyokuwa anaongea ndivyo anavyoongea. Kwa sababu gani? Amepossess spirit twice. Mtu yote ambaye ni follower anaweza kustudy, ana uwezo wa kustudy. Baba huwa kabla hajaimba kuna wimbo huu. Hata sometimes sio lazima nikwambie tu wimbo fulani, si ndio Eli? Unajikuta automatically ule wimbo umefanya una flow kwako kabla hujaja. Umenielewa? Kwa sababu you understand the heart of your father. Yaani umemmeza babako kiasi kwamba babako anapopanda kuna kitu umechokonoa mafuta yaliyoko ndani yake. Unakuta babako anasema huu Wow! Na moja ya kitu ambacho lazima mkifahamu mkiwa kanisani, moja ya mafuta mnayotakiwa kuyachokonoa sio mafuta ya kila mtu, ni mafuta ya baba yafanye kazi. Lazima mjifunze. Lazima mjifunze. Neema iliyoko ndani ya baba. Unajua kila mtu aliye na neema ndani yake kuna namna inafanya kazi. No matter akiwa na nguvu kiasi gani, anafanya miujiza kiasi gani. Ile miujiza lazima mjue namna. Nimemwona mzee wangu. Mzee wangu kabla ya kusimama kuimba, kuhubiri, anapenda deep worship. Atachukua ile nini? Inaita nini? Saxophone yake. Ataanza kupiga, ataanza kupiga, anapiga, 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 dakika kadhaa zimepita. Anapiga, anapiga, then anapiga, ananena kwa lugha. Anapiga, anapiga. Kwa hiyo ukimharibia ile connection ya kile kidude mkiwa mnakichokonoa, mkikiseti vibaya, anapata shida kabisa. Unaona anapata shida, anageukia kule, anamuonesha. Watu wanaanza kuhangaika. Kwa sababu ile neema ikiamka tu, miujiza inayotokea hapo, hajakemea pepo, hajafanya nini, watu utaona na migongo yao, ambaye hatembei ameshika kiti chake huko. Do you understand? Kitu gani kilitokea? Ile neema imechokonolewa. Ilichokonolewaje? Kwa kuseti vyombo vizuri. Umeweka vyombo vizuri, mkampigia vyombo vizuri, kama kinanda kikapigwa vizuri na anavyoenda na yeye, anaanza kuflow. Inaweza ikapiga hapo lisali 1.5, ni nguvu za Mungu zimetembea hapo. Kitu gani? Lazima ustadi neema. Na watu ambao wanaweza wakatembea na neema ni watoto. Sio kila mmoja. Ndio maana sio kila mmoja kwa sababu anapiga kinanda vizuri, basi anakaa pale sawa. Awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kwenda na moyo wa babake. Unajua Elisha anamwambia Gehazi, je, wewe ulikuwa hujui kwamba moyo wangu naenda pamoja na shida? Unafanya vitu kama uko peke yako. That is a problem. That's why you fail. Kuna vitu ukifeli wewe, nimefeli mimi. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa umwambie Mungu, inamaanisha mimi nikifeli hata mtumishi wako amefeli. Nikiaibika mimi hata mtumishi wako ameaibika. Kanisa lako limeaibika. Mungu, kanisa lako nalitukana kwa sababu ya huyu mtu mgonjwa. Kwa nini Mungu asimponye? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Itakusaidia kustudy structure, muundo wa neema inayofanya. Mfuasi yoyote ndo anajua muundo wa neema inayofanya kazi ndani yake. Na ndio maana moja ya kitu ambacho kilitokea mara baada ya Elisha kufa, kulikuwa hakuna mtu ambaye alijua neema iliyokuwa ndani ya Elisha inayofanya kazi. Hakuna. Kwa sababu Gehazi amekuwa mwenye ukoma, ametengwa. Hakuna mtu anafahamu. Kwa hiyo ile neema ikapotea. Kwa nini ilipotea? Hakuna mrithi, hakuna mtu aliyekuwa mfuasi wa ile neema. Na neema yoyote kutoka kwa Mungu inahitaji wafuasi waaminifu. Kuna mtu ananielewa? Ukiona watu wote Mungu ameachilia nguvu ya Mungu ndani ya mtu, maana yake hiyo, mfano nikuelekeze mfano. Nimekuwa nikimuomba Mungu kuhusiana. Nimekuwa nikimwangalia sana Moses Kulola. Moses Kulola ni moja ya mitume waliotokea Tanzania waliotembea na nguvu za Mungu isivyo kawaida. Nadhani hakuna mtu mwenye amjui Moses Kulola. Yaani Tanzania nzima utadhani tunamhubiri huyu aliyewahi kuishi, Moses Kulola. Nataka tuangalie kitu kimoja. Ukweli ni kwamba EAGT ni watu ambao walikuwa wafuasi wa Moses Kulola. Yaani watu ambao walimpokea na nini. Ila kuna kitu ambacho kinaonekana kilikosekana. Watu walifuata kwa sababu waliona nguvu. Watu walikuwa hawampendi mtumishi wa Mungu. Yaani hakuna mtu ambaye genuinely alikuwa anampenda. Na kama waliokuwa wanampenda ni wale watu wa nje, wakina Kakobe. Kwa maana unakuta kuna kipindi Kakobe alitembea na neema hiyo. Unaelewa? Wakina Mwakasege. Unaona ndio wale watu ambao tunaona mpaka sasa hivi ni vibrant. Wana nguvu. Kitu gani ambacho kilifanya? Walikuwa wanaiheshimu ile neema. Kwa sehemu ndogo walimtumikia. Ila ile neema EAGT Haipo. Kulikuwa hakuna mtu ambaye ana save. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa ana follow pattern za baba, pattern za baba, pattern za baba. Mtu ambaye anasema baba anaenda kulala sehemu fulani na mimi nalala. Baba anaenda kufanya hiki na mimi naenda. Baba hata kama amelala kilomita 2 mimi nitasogea karibu karibu na mimi niende magharibi. Baba mimi nitakuwa nakaa karibu na wewe. Ukisikia stori zake anatokewa na malaika. Maana yote aliyekuwa anamfuata angetokewa na yeye na malaika. Hivyo hivyo. Akiona malaika amemtokea babake, babake anaongea peke yake, angekuwa anajua hapa baba anaongea na kitu ambacho ni strange. Hata kama yeye hamuoni huyo malaika. Kwa hiyo yule malaika baba yake amekufa, yule malaika angemfuata yule mtu ambaye alikuwa anajua at least kwamba mzee anaongeaga hivi. Kuna mtu ananielewa? Maana yake nini? Kulikuwa hakuna mtu mrithi wa nguvu. Maana yake kama ile manto ilikuwa ni kwa ajili ya for this nation. Maana yake ina hang in the spirit. Inafanya nini? Ina hang. Inaelea elea humu. Inaelea elea humu. Maana yake zile dimensions Mungu alishatuamini Tanzania kutembea nazo. Sio kwamba eti jamani Tanzania tumepoteza, amna. Zile manto zimekosekana mtu ambaye anaweza kuwa trustworthy kuzikamata in the spirit. Maana yake hakuna mtu ambaye ameweza kutravel kama alivyo travel in the spirit, alivyo travel Moses. Nimeeleweka ninachokiongea? I don't know. Katika jina la Yesu muelewe. Katika jina la Yesu muelewe. Amen. Maana yake kama atapatikana mtu ambaye ana uwezo wa kusafiri kama ilivyokuwa kwa Moses, maana yake ana uwezo wa kucapture that grace. Na sisi tutakuwa wamojawapo katika jina la Yesu. Tutakuwa wamojawapo katika jina la Yesu. Sijui kuhusu wewe, ila sisi tutakamata hiyo neema. Tutakamata hiyo neema. I remember one day sijui kama tumewahi kuomba hicho kitu hapa. Naomba tusimame. Ni vingi sana tutamaliza. Simama mahali ulipo. Tuishie hapa. Tutaendelea. Tutaendelea na hii somo. Ufuasi ni kitu cha msingi sana kwenye kurithi nguvu za kimungu in the spirit. Unanielewa? Ni lazima tujitahidi kupush kuhakikisha kwamba tunakuwa si tu watu ambao tunajua si ni wafuasi wa Bwana, kwa sababu kuna neema ambayo haitaki kupotea. Mnanielewa? Wafuasi ni watu ambao wanahakikisha neema haipotei. Moja ya kitu ambacho nilijifunza kwa Yesu wakati ile muujiza wa samaki na mikate imetokea, moja ya kitu ambacho kilifanyika ni kuhakikisha ile neema iliyobaki haipo, walikusanya. Wanaelewa ninachoongea? Maana yake nini? Maana yake kuna vitu ambavyo we are not permitted to make them lost. Sasa hii neema inaenda tu, inaenda tu. Kuna watu ambao wana neema za Mungu kwenye nchi. Ni wakina nani ambao wanaona in the spirit kwamba pale kuna neema ya tukachote? Na ndio maana sisi humu ndani hatutaki kutukana watumishi wa Mungu, na hatutukanagi wala kuwasema watumishi wa Mungu, wala hauruhusiwi kuwasema watumishi wa Mungu, kwa sababu tunaheshimu neema. Haijalishi wana mapungufu kiasi gani, haijalishi wanasemwa na watu kiasi gani, sisi hatuwasemi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kuna kitu alichonacho ambacho ni bora kuliko mapungufu yao. Unaelewa ninachoongea? Na sisi tumekusudia kufuata kile ambacho ni bora, sio mapungufu. Kwa hiyo tunafuata bora. Kitu gani ambacho ni bora? You follow it. Moja kitu ambacho nilijifunza kwa Daniel, Daniel alikuwa na study pattern za unabii wa Yeremia. Mpaka yani kila kitu alikuwa na uwezo wa kukiona. Kwa sababu Daniel alikusudia kabisa na follow. Ina maana mmoja wa mtu ambaye anamrekodi kwenye kitabu chake ni nabii za Yeremia. Maana yake alikuwa na uwezo wa kustudy prophecy. Ana uwezo wa kuunderstand those prophecy. Na uwezo ukazielewa prophecy za mtu kama hujaidaka roho yake. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Amen. Inua mikono yako juu. Tutaenda kumwambia Mungu kitu kimoja. Mwambie Mungu, natamani Kuona ya kwamba unatenda kazi kwenye maisha yangu. Ile neema ambayo ilikuwepo kwa wazee, ile neema ambayo ilitenda kazi kwa wazee, ninaomba ikatende kazi kwenye maisha yangu. Amen. Ile neema ambayo ilifanya kazi kwa wazee, ninaomba ikafanye kazi. Kuna kitu ambacho tumesoma pale mwanzoni, kitu ambacho tunakitafuta ni yale mapito ya zamani. Mapito ndio yanayoleta mwisho. Kwa hiyo kama tunataka mwisho wa utukufu, lazima tuyajue mapito ya utukufu. Mapito ya wazee yalikuwaje? Mapito ya wale watu wazee wa zamani yalikuwaje? Muombe Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, ninatamani kuona nguvu zako. Na jambo la pili, utaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mwambie Bwana Yesu, tunatamani kuona mambo yanatokea kwenye taifa letu la Tanzania. Moja ya kitu ambacho nikwambia kinanichosha kila siku, that's why tunaomba kwa ajili ya hili ombi kila siku. Natamani kuona kuna vitu vinatokea kwenye nchi yetu. Natamani kuona ya kwamba kuna watu ambao wanatumiwa na Mungu kweli wanatokea kwenye nchi yetu. Na natamani hao watu uwe wewe mmoja wapo. Uwe wewe mmoja. Achana na mambo ya kawaida ya kufikiri kawaida kawaida. Kwanza jenga passion hiyo ndani. Jenga shauku hiyo ndani. Mwambie Mungu, nataka unitumie mimi. Mimi sitaki kufundisha neno tu. Nataka niwe nafundisha neno na nguvu zako zinaonekana. Vipofu wakaone, viziwi wakasikie, mabubu wakaseme. Achana na mambo haya ya kawaida kusema naona vitu vya kawaida. Hapana. Amen. Amen. Na nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili yako. Amen. Msaidie, msaidie. Amen. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Mwambie Roho Mtakatifu ninahitaji kukuona. Mwambie Roho Mtakatifu ninahitaji kukuona. Pray. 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 Roho Mtakatifu tunataka kukuona. Sio kitu kingine ambacho tunakitamani. Tunatamani kuona ya kwamba Bwana unadhihirika tena kwenye ardhi hii ya Tanzania. Tunatamani kuona ya kwamba Bwana unafunuliwa tena kwenye ardhi hii ya Tanzania. Tunatamani kuona ya kwamba Bwana unajifunua tena. Let there be revival in our nation. Let there be revival in our nation, oh God. Omba, nataka uombe. Sisikii sauti yako, nasikia watu wanasema sss. Nataka nisikie watu wanaomba. Nataka nisikie watu wanaomba. Sikia sauti za watu wanaoomba. Nisikie sauti za watu wanaoomba. Sauti. Sauti. Nisikie sauti za watu wanaoomba. Paza sauti yako. Roho wa Bwana tunatamani, Roho wa Bwana tunatamani. Yakarabando sata laga dabra hata kabalares. Makaraba saka yanda raba sikete. Bado hujaomba. Bado hujaomba. Bado hujaomba. Maanisha unachoomba.